Kwa majina naitwa Filipo Mwakibinga, mimi ni mshauri au mchunguzi wa masuala ya kisiasa, kijamii, kiuchumi. Niko hapa mbele yenu waandishi wa habari kuishauri serikali kupitia taasisi na vyombo vinavyohusika na uchunguzi wa masuala ya kifedha waweze kufanya uchunguzi huo hasa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu lazima pajulikane vyanzo maalum, vyanzo ambavyo ni halali kwa mujibu wa sheria au kwa matakwa ya kisheria, kwa sababu hao wenzetu tunawajua, na nizungumze kwa uwazi kabisa hili jambo, wenzetu hawa tunawajua. Upo uwezekano tayari kuna fedha chafu zimeingia, wameanzisha mkakati wa kuchangishana kama sehemu ya kuhalalisha zile fedha zilizoingia. Upo uwezekano huo. Sasa nini kifanyike? Serikali ichunguze vyanzo vya hizo fedha zinazoingia ili kulinda fedha, kulinda nchi yetu dhidi ya uharamia wa masuala ya kifedha. Lakini kutokana na maendeleo na vile vile kutokana na maendeleo ya kidigitali, tunafahamu kabisa kwamba ni muhimu kuwa na tahadhari kuhakikisha fedha zote zinazoingia katika shughuli za kisiasa zinatokana na vyanzo vinavyotambulika kisheria ili kutokuruhusu utakatishaji na uhalifu mwingine wa kifedha. Jambo la tatu, serikali kwa kupitia vyombo husika wawe na zoezi la mara kwa mara, ufanyike uchunguzi wa michango na fedha ili kulinda mfumo wa fedha wa ndani ya nchi. Labda niseme jambo moja hapo. Wenzetu wamekuwa wakituhumiwa kupata michango kutoka kwenye taasisi fulani fulani na vyombo fulani fulani, lakini wamekuwa wakikana. Sasa unaweza kukuta hizo fedha ndizo zinazoingia nchini, zinasababisha kuleta vurugu, wanafadhiliwa watu, tutajuaje? Sasa kama vyombo vikawa makini, vikafanya uchunguzi, vyombo vya dola anamaanisha, kuhakikisha sheria za kuzuia utakatishaji wa fedha zinakuwa zinatekelezwa ili kila mmoja awe salama. Na hili ni kwa taasisi zote, lakini ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho tumeona kimekuwa kina mbinu ya kusema kinachangisha fedha, mwisho wa siku hawaelezi vizuri mifumo halali ambayo imetumia hiyo fedha. Inawezekana ndio fedha zinazotumika kuchochea vurugu na mambo mengine mengine. Lakini jambo la tano au jambo la mwisho, jambo la tano au jambo la mwisho katika haya, nashauri kwamba uchunguzi unapofanyika au endapo kutakuwa na chama chochote au taasisi yoyote ambayo inahusika, basi sheria za nchi zifuatwe. Lakini vile vile na taarifa za uchunguzi huu zitolewe na vyombo halali vinavyochunguza ili kuondoa hukumu kabla ya taarifa au uchunguzi wenyewe. Natoa rai kabisa, kwa sababu baadaye tusije tukaambiwa hatukusema. Lazima tuzungumze haya. Fedha nyingi zimekuwa zikiingia kwenye haya mataasisi, lakini wakati fulani uchunguzi haufanyiki. Ufanyike uchunguzi wa kina kujua hivi vyanzo vya hizi fedha, kwa sababu unaweza kushangaa, na mimi najua hawa jamaa, kwa mfano Chadema anazungumza, wanaweza kawa tayari wanazo hizi fedha zimeingia, wamepewa kutoka kwa hawa wafadhili wao. Sasa ili kuhalalisha kuonekana kwamba hizi ni fedha halali, wameamua kutengeneza hii scenario ya kuchangisha ili ionekane ni michango halali, lakini ndio fedha ambazo zinaweza zikaleta vurugu, zikaleta taharuki, kwa sababu kama mnavyojua kumekuwa kuna uchochezi wa vurugu katika taifa letu, matamko ambayo yanaleta uchochezi wa sintofahamu. Kwa hiyo ni vema tukazingatia mifumo ya kifedha, hasa kipindi hiki ambacho kuna mifumo ya kidigitali ambayo inatumika kwa kiwango kikubwa katika transaction hizi ambazo zinakuwa zinaendelea za kiuchumi katika dunia nzima. Na hii haitakuwa Tanzania pekee kufanya swala la uchunguzi la mifumo hii, hata mataifa mengine ya wenzetu wamekuwa wakiangalia sana kwamba hivi vyama vyetu, taasisi zetu, watu binafsi, mashirika, fedha wanazopata ni halali au ni fedha chafu, ili kuweka usalama wa taifa letu.